Iko vijana nilikuwa nataka kuongelesha sana sana, hawa vijana wanajiita goons. Goons, na unakuta mtu kabisa kabisa anasimama anasema mimi ndio mkubwa wa magoons, na unajitambulisha na unajianika, my friend, unasema mimi ndio mkubwa wa goons. My friend, wachani niwaambie vijana ama nyinyi magoons, ukitaka kujua ujinga wa kutumiwa na serikali ubaya wake ni nini, niulize mimi, niulize mimi nikuambie. Nakumbukaga 2008 siku ile ulikuwa unasikia Waislamu wa Jamia Mosque walikuwa na goma kila Friday. Kila Friday order ilitokaga kwa Michuki, akaambia mkubwa fulani, watu nataka utafute kikundi, watu wakisema ni kuandamana wanatandikwa na muwe nini, muwe nyuma ya hao watu. My friend, si kikosi katengeneza, si hata mimi nilikuwa kwa hiyo kikosi, nilikuwa mtu wa kutumiwa, my friend. Na kwa ukweli tunapigana na hao Waislamu wa Jamia na serikali iko nyuma yetu hivi, tunatongana nao, my friend, mpaka tunawakimbiza wanaingia kwa msikiti wote, tunalipwa. Na sasa huyo mkubwa akaambiwa, sasa kila Friday hawa vijana uwe unawaleta. Sasa hapo ndio jina Mungiki, my friend, ikaanza kujitengeneza. Juu sasa Waislamu walikuwa wanasema hao ni Mungiki, na kwa ukweli Mungiki pia ikaanza kuingia sasa Nairobi. Juu sasa kunasemekana ule alikuwa anatengeneza Mungiki ni nani? Ni Michuki. Raila na yeye si alikuwa na Taliban. Nyachae na yeye si alikuwa na Chingororo, my friend. Eh? Sasa hii kikundi, my friend, ikakuwa na nguvu sana. Ikakuwa na nguvu juu sasa mpaka hao kunasemekana ni Mungiki walikujaga. Eh? Nairobi sasa ikakuwa hiyo kikundi ya Mungiki na Taliban ndio inatawala Nairobi. Kama ni kwa madhiri zote unakuta ni Mungiki inachukua na Mataliban. Taliban iko zile magari walikuwa wanachukua, Mungiki nayo iko zile magari walikuwa wanachukua. Kila watu walikuwa na shimo yao yao, my friend. Mpaka hizo mashimo zilifika mahali wakaanza kunyang'anywa. Mungiki pia ikaanza kunyang'anya hao mataliban mashimo. Sasa vita ikakuwa kubwa tena zaidi ya Taliban na Mungiki. Eh, my friend. Na unasikia Mungiki ni wa nani? Ni wa Michuki. He, my friend. Sasa watu wakakuwa wako na nguvu sana. Mungiki ikakuwa iko na nguvu sana hii Nairobi, ndio kusema ina nguvu hata kuliko serikali. Si ndio mtu mmoja, Mungiki moja akauliwa hapa Kariobangi Market. Akauliwa Kariobangi Market. Sasa huyo anaitwa Njuguna wa Njuguna, huyo na yeye akasema na mdomo yake, mtakuwa mnaua moja na sisi tunaua askari 10. Na kwa ukweli masiku hazikuenda hapo Mathare chini, maaskari wawili wakauliwa wakiwa na uniform, bunduki zao na uniform, my friend, zikaenda. Sasa Michuki ndio walikaa chini na Mohamed Ali, huyo alikuwa commissioner wa polisi, my friend. Mpaka sasa chini watu wanauliza, na kweli serikali imeingiza fridge. My friend, kumbe hapo ndo kunatengenezwa kikundi moja inaitagwa Kwekwe. Kikundi, my friend, hiyo kikundi ni hatari kwa usalama, my friend. Eh? Hiyo kikundi wachana nayo Wakenya, wachani niwaambie. Nyinyi maguri, hiyo kikundi, my friend, ilikuwa ni hatari kwa usalama. Ni kama hii kikundi unasikia Ruto anatengeneza na watu wajui hiyo kikundi ni ya kufanya nini. Hivyo hivyo ndio Kwekwe ilitengenezwa. He, Wakenya, wacheni yao magava, wacha waingie Mathare, wacha waingie Mathare, my friend. Maiti zilikuwa zinapita hivi, maiti zilikuwa zinaenda hivi, my friend, kwenda juu ya nani? Juu hiyo Njuguna kusema mtakuwa mnaua moja, tunaua 10. Na ndio uliona huyo Njuguna hapa Luthuli alipigwa marisasi, anashika kwa dirisha hivi hapo Luthuli, alipigwa ta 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 na maaskari wakaenda. Michuki na ndiye mwenye kutengeneza hiyo kikundi, my friend. Hiyo kikundi ilikwisha. Ulikuwa unaenda kuzikana, my friend, na dakika 5, 5 minutes, 5 minutes ndio mnaenda kuzikana nayo na mnatoreshwa hapo mbio.
Sasa msione nyinyi mnajiita wakubwa wa magoons. Nawaambia mjichunge sana. Hiyo kikundi inatengenezwa na Ruto, nyinyi mnajua ni kikundi ya kufanya nini? Mnajua hivyo? Mnajua ni ya nini? Nakwambia my friend, nyinyi vijana mjaribu mjihadhari. Hii mambo msione ni ya mzaha. Hii mambo ni hatari kwa usalama. Siku ulikuwa unapatikana tu na tumbako, ukiwa tu Mkikuyu youth, wewe ulikuwa unaitwa Mungiki. Watu huku wamekufa Nairobi. Watu wamekufa Nairobi vijana. Nyinyi wacha tutaongea.